Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho kimekuwa ni kipenzi kwa wengi, kipindi ambacho kimekuwa ni cha kutubariki sana, kipindi ambacho kimekuwa ni cha kutuinua kiroho, kipindi ambacho yani hutuanzishia siku yetu kama tumebarikiwa. Huwa kinatukumbusha hata yani kuomba na kujipeana mbele ya Mwenyezi Mungu, kupeana shughuli zetu mbele ya Mwenyezi Mungu, kupeana yani chochote kile ambacho tutakuwa tunakifanya mbele zake Mwenyezi Mungu. Na ninaamini ya kwamba wengi wameweza na kusaidika yani kupitia hiki kipindi. Basi kwa asubuhi ya leo ninaukaribisha ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani, Mua Sub Pastorate Mua, iko katika Iveti Pastorate. Na asubuhi ya leo ninaamini ya kwamba tutaweza na kubarikiwa zaidi na zaidi. Karibu.
Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, ni siku ingine ambayo Mungu ametujalia kuiona, siku ambayo wapendwa Waislamu wanaelekea katika msikiti kuomba, kuswali. Ningependa kuwatakia siku njema ya kukutana na Mungu na hata kubarikiwa na yeye. Siku ambayo Mungu ameandaa ili tukapate kusikia neno la Mungu. Hivyo basi na kukaribisha ili tukapate kusikia neno la Mungu katika kitabu hicho cha Wakolosai sura hiyo ya 4 mstari wa 2 kufika mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na kushukuru, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo, ambayo kwa ajili yake nimefungwa, ili nidhihirishe kama inipasavyo kunena. Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiuombea wakati. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Neno la Mungu, wacha tukapate kuomba ili tukasikia mausia yake. Baba wetu wa mbinguni, asante ni kwa ajili ya neno lako. Mungu wetu wa mbinguni, nena nasi, maana tunahitaji kusikia kutoka kwako. Maana tukisikia kutoka kwako, hakika Bwana tutafufuliwa katika fikra zile na hata mawazo yale. Hakika Bwana tutapokea neno lako na litakuwa katika maisha yetu. Hivyo basi zungumza nasi, maana tunahitaji kutoka kwako. Bariki mtazamaji na nena nasi, maana tuko tayari. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Neno la Mungu siku ya leo, ningependa tujifunze kuhusu kuhubiri habari njema, na tunaenda kuchukua mfano kwa mtumishi wa Mungu Paulo akiongea na kanisa hili la Wakolosai, kanisa hili ambalo Mungu alilipenda sana. Hata Paulo akiwa mfungwa alitaka ili awaandikie neno hili na barua hili ili wakapate kujua neno la Bwana na hata wakapate kujua mapenzi ya Bwana. Wakati huo Paulo anaandika kitabu hiki, alikuwa gerezani na alihitaji kanisa hili likapate kusikia vile Mungu anahitaji kutoka kwake. Na Paulo akaandika neno hili ya kwamba dumuni sana katika kuomba. Kwa nini alitaka kanisa hili na watu hawa wa Kolosai wapate kudumu katika maombi? Kwa sababu gani?
Wanatetea ile jina la Bwana, wanasimamia ile jina la Bwana, na wakati wanasimamia ile jina la Bwana na kulitetea, Ibilisi yuko karibu na wao, na wakiisha kudumu katika maombi, hakika watauona mkono wa Bwana. Bwana atasimama na wao na atawatetea. Hivyo basi Paulo akawaambia ya kwamba dumuni sana katika maombi, mkikesha katika kuomba huku na shukurani, kwa sababu katika yale maombi watajibiwa maombi yao, na wakiisha kujibiwa maombi yao watakuwa na shukurani. Hivyo Paulo anawakumbusha ya kwamba wakiisha kutendewa na Bwana wasisahau hata kabisa kuomba na kusali na kumshukuru Bwana. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ingependa tujue ya kwamba kudumu katika maombi ni kitu muhimu cha Mkristo, ni kitu muhimu cha Mkristo kukaa katika maombi. Vita ni vikali na hatuwezi bila maombi, sababu kama wewe ni Mkristo na unahitaji neema ya Mungu na unahitaji kukaa na Mungu, mpaka uwe muombaji, mpaka uwe mtu wa kuinama mbele za Mungu kila wakati. Na kama unataka kutetewa na Bwana, ni nafasi yako ili ukae na Bwana na kumuomba, sababu ukiisha kudumu katika maombi utaona nguvu za Mungu. Kanisa hili likaambiwa na Paulo, dumuni katika maombi, mkituombea na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Paulo naye anahitaji kanisa hili lisisahau na wao, hata wakiwa gerezani, hata wakiwa katika mahali pa wafungwa, wasisahau na kuwaombea. Anawaambia ya kwamba Mungu atufungulie mlango wa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ina maana gani? Unapokaa karibu na Mungu na kumuomba, si jukumu lako la kujiombea wewe, hata wale wengine una nafasi ya kuwaombea. Hata wale maadui zako ni jukumu lako la kuwaombea. Mungu awabadilishe wawe kitu cha kufaa. Paulo anawaambia kwamba wasisahau na wao, hata wakiwa katika gereza wasisahau na kuwaombea, wasisahau na kuwaitia jina la Bwana ili watoke katika gereza na wakuje kutangaza siri ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ombea mtu akiwa katika hali mbaya zaidi. Alikuwa mtu ambaye hata kwa kijiji hapendezi, hata akiwa katika maisha yake hapendezi kabisa, na unaweza muombea abadilike zaidi, awe mtu wa kufaa, awe mtu wa kupendeza machoni pa Bwana. Hivyo basi, mpendwa, dumu katika maombi. Mungu abadilishe nchi yetu, Mungu abadilishe kijiji kile, Mungu abadilishe njia zile za watu na hata vijana wetu na hata familia zetu, Mungu azibadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Tudumu katika maombi, tukeshe katika maombi. Biblia inatuambia ya kwamba ili niidhinishe kama ipasavyo kunena, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkikomboa wakati, maana yeye naye na neema, maneno yenu yawe na neema siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yetu, yawe maneno ya neema siku zote. Haya ni mafunzo ambayo Paulo anaelekeza kanisa hili la Wakolosai ili wawe watu wa kupendeza. Wakiisha kudumu katika maombi, anawaambia maneno yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kaa katika hali ya kuomba ili Bwana atutendee mambo mengi, atutendee mambo ambayo yanatufaa sisi, lakini maneno yanayotoka katika vinywa vyetu ni maneno hata hayapendezi. Hivyo Paulo anawakumbusha ya kwamba maneno yenu yawe na neema siku zote, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kumaanisha ya kwamba alitaka kuwakumbusha tabia zenu ziwe za mfano, ziwe za kupendeza, watu wengine wakuje kuona mfano katika njia zao, katika maisha yao. Hivyo basi, mpendwa, ni vizuri kujua ya kwamba kama mimi ni mwombaji, kunayo maneno sistahili kuyanena, kunayo maneno sistahili kuongea, sababu mimi ni mmoja wa rafiki ama mtu wa karibu wa Mungu. Kwa hivyo ina tofauti wale wako nje na wale wako saidia Mungu. Kwa hivyo kunayo tofauti ya mtu muombaji na mtu ambaye si muombaji. Ina maana ukae katika njia za Bwana, sababu Biblia inasema ya kwamba maneno yetu yawe na ya neema, yawe ya kufaa, sababu sisi tunaitanishwa na Mungu. Wewe unaitanishwa na Mungu, mimi naitanishwa na Mungu. Hivyo tuzidi kuomba tukiwa mfano kwa wale tunaowaona, wale tunaowahubiria, wale wanatuona hata tukisali. Bwana bariki neno lake. Amina. Tuombe. Baba wetu uliye juu mbinguni, asante ni kwa ajili ya neno lako. Mungu wetu wa mbinguni, endelea kutufunza na Roho wako Mtakatifu kutufunza yaliyo mapenzi yako, ili neno lako likakue katika maisha yetu, na Mungu tukapokee baraka kutoka kwako. Tupe kusikia, kufikia kutenda. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina.
Kuhubiri habari njema. Yaani kuhubiri habari njema, hata hiyo tu inahitaji maombi, inahitaji neema ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana Paulo akaweza na kuitisha na kuomba maombi ili yani waumini wale wengine wakaweza na kuendelea na kumwombea. Maana kwa wakati huu yuko katika gereza na anasema ya kwamba yani mtukumbuke kwa lile neno ambalo tumeweza na kuwekwa katika gereza ni kwa sababu yake. Yaani tumetiwa gerezani ni kwa sababu ya kazi ya Mwenyezi Mungu ambayo tulikuwa tunaifanya. Hivyo basi, waumini wenzetu, brothers and sisters, endeleeni yani na kutuombea. Nanyi mkeshe mkiomba, ombeni zaidi. Na ndio sababu mtumishi wa Mwenyezi Mungu akaweza na kututia nguvu na kutuonyesha hata haja ya maombi na kutangaza neno la Mwenyezi Mungu. Tuombeane kila wakati, tukeshe tukiomba, maana yani shetani yupo dakika kwenda ile ingine, akitamka, yani akitafuta ni njia gani ataweza na kufanya neno la Mwenyezi Mungu lisiendelee. Ni vipi ambavyo ataweza yani na kuangusha wale ambao wameweza na kusimama imara, akijaribu tu kutafuta njia zozote zile ili neno la Mwenyezi Mungu lisije likaenda na mbele. Watumishi wa Mwenyezi Mungu, hata wewe mtazamaji wangu, wakati mwingine huwa yani tumezoea tu, na singesema ni vibaya, tumezoea hata kama ni washirika, kila wakati tunaambia mtumishi wa Mwenyezi Mungu, pastor, nikumbuke katika maombi, pastor, familia yangu kumeenda hivi na vile, yani tunapitia haya na yale. Je, unafahamu ya kwamba hata watumishi wa Mwenyezi Mungu wao wanapitia mambo mengi, wao wanapitia majaribu, wengi hawaonangi, lakini kuna haja ya kuwaombea. Wacha niseme tu ya kutuombea kwa sababu ya kazi ya Mwenyezi Mungu, maana hata nasi huwa tunapitia mengi, na ndio sababu mtumishi wa Mwenyezi Mungu akatutia nguvu, maana kuna haja ya kuombeana katika hii kazi. Kwa nguvu zetu hatuwezi, kwa nguvu zako hauwezi. Endelea na kushika yule mwingine kupitia kwa maombi, muombee tu. Hata wewe mtazamaji wangu nikikuombea, niombee tu. Kazi ya Mwenyezi Mungu inahitaji maombi, maana tunahitaji kuendelea na kupokea nguvu mpya kila wakati katika uso wa dunia. Shetani yuko tayari, yaani anatumia hila za aina mbalimbali ili akaweza na kuona ya kwamba hata watumishi wa Mwenyezi Mungu amewaweka chini, hata kanisa la Mwenyezi Mungu limewekwa chini. Ombea yule mwingine.
Ombea yule mwingine ambaye wewe unaabudu pamoja naye, muombee tu. Neema ya Mwenyezi Mungu ikaweze na kumfunika, neema ya Mwenyezi Mungu hata ikaweze na kumtosha. Kazi ya Mwenyezi Mungu inahitaji maombi kila wakati. Tuombeane kila wakati, na hakika tutaweza na kuona ushindi wa Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu zetu ambao mnajiandaa ili mkaweze na kwenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awe pamoja nanyi na Mungu akawabariki. Bye bye.